Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama kabisa. Sasa leo tunaanza na aliyekuwa mke wa Baba Levo Fundi Majumba, na anamzungumzia Mama Ruby. Mama Ruby bana, siku ya jana ameamua kuingia kwenye trending baada ya kuamua sasa alikokuwa ameenda kule maisha ya kumshinda, ikabidi arudi kwenye mitandao ya kijamii na kumwomba msamaha Baba Levo, Baba Levo. Lakini mwanzoni anakwambia alishawishiwa na marafiki zake. Unajua bana, kwenye ndoa wanakwambia ukishaolewa, ndio maana zamani walikuwa wanafundwa kwanza, unafundwa na wazazi wako, naambiwa kwamba ukishaolewa, naomba mwanangu, usisikilize maneno ya nje. Mambo yako ya ndani usiyatoe nje, kila kitu kibaki ndani tu. Kwa hiyo huyu mwanamke yeye alipelekewa maneno, akajazwa maneno mengine ya kijinga na akamwambia kwamba bwana, unajua kuolewa ni changamoto sana, ni bora ukabaki single tu, ni bora ukabaki single na ukafanya biashara zako, maisha yakaendelea kama kawaida. Wakamshawishi, wakamshawishi, wakamshawishi wanawake wenzie. Unajua sio kila mtu anayekuja kukupa ushauri anapenda kukuona ukiwa kwenye ndoa yako, anafurahia kuona jinsi unavyokula bata, unavyoenjoy. Kwa hiyo mara nyingi ukiona mtu anakuja kukwambia maneno fulani, anakuja kushauri kitu fulani kwenye ndoa yako, basi we mwenyewe inabidi ukae chini ujitathmini. Je, ananiambia huyu yana maana au anataka tu kunipoteza niweze kutoka kwenye njia ambayo niliokuwepo? Marafiki sometimes sio wazuri. Unaweza kuwa unakula vizuri wewe, unafurahi na mume wako, kumbe yeye anajisikia vibaya kweli kweli, anaumia kuona wewe unavyoishi na mume wako vizuri. Sasa mwanamke huyu Salima kwa jina au Mama Ruby, mzazi mwenzie na Baba Levo, siku ya jana akaona bana, kwa sababu nilitumiaga page yangu ya Instagram kumchafua huyu mwanaume, nikaandika vitu vya ajabu kwamba sihitaji tena kuwa naye, nimechoka. Ni bora nitumie hiyo page ya Instagram ya kwangu kuweza kumwomba msamaha tena huyu mwanaume ambaye nilimtukana na kumfedhesha kipindi cha nyuma. Sasa ikabidi arekodi video na ile video akaanza kuomba msamaha kwa Baba Levo Fundi Majumba, amsamee na marafiki zake wote ambao waliweza kumchukia wamsamee pia, waendeleze mahusiano yao kama ilivyokuwa mwanzoni. Marafiki walinipoteza, nimejifunza na maisha ambayo nimeishi huku nje, basi sio maisha bora kama nilivyokuwa na nikiishi na wewe mume wangu Baba Levo au Baba Ruby. Kwa hiyo anasema kwamba tumeishi miaka 7 kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku nilikuja nikapata tamaa za hapa na pale, nikaamua kushawishika, nikaamua kukuacha, nikaondoka. Sasa tutakuwekea video hiyo uweze kuisikiliza kwa kina zaidi, alafu tutaona maoni ya watu pia wanasema nini baada ya kuwa ameomba msamaha huyu dada.
Habari, mimi naitwa Salma au Mama Ruby, mke wa Baba Levo. Tumeishi ndani ya miaka 7. Hapa katikati ilitokea kitu kama niseme sijui ni shetani, kwa sababu rafiki ambao kiuhalisia hawakuwa na nia nzuri na familia yetu walinishauri na kunijaza kichwa na kuona kwamba kukaa ndani ya familia yangu ni ujinga, ni bora nitoke niweze kuanzisha kuishi mwenyewe. Lakini nimetoka na nimeanza kuhangaika mwenyewe na nimegundua kuwa thamani ambayo nilikuwa naipata nikiwa kwenye familia yangu sio ambayo naipata nilivyokuwa, sio ninavyoipata ambavyo nilivyo sasa hivi. Upendo ambao nilikuwa naupata kwa mume wangu sio ambao naupata ambapo nipo sasa hivi nje. So kwa kutumia peji hii ambayo niliweza kumchafua mume wangu, ambao niliweza kumwongelea maneno machafu mume wangu, natumia peji hii kuomba radhi marafiki, ndugu, makampuni ambayo wanafanya kazi na mume wangu. Naomba radhi, lakini pia kwa watu wote ambao wamenizunguka naombeni radhi na naombeni mnisamehe, na naombeni mniombee msamaha kwa mume wangu kipenzi.
Hebu kusikia. Wasema aliyekuwa mpenzi wa Baba Levo Salima amemwomba radhi mzazi mwenzake huyo na kudai kuwa kuondoka kwake nyumbani kulitokana na vishawishi kutoka kwa watu, ila kwa sasa anajutia alichokifanya na anaomba msamaha asamehewe mara moja. Wasema kwamba alimwacha Baba Levo kafanana na Chikumbaranga, kaona Baba Levo nao michongo inazidi kuwa ya moto na anazidi kufanana kama Kanye West. Sasa anaanza kujirudisha mwenyewe. Maskini Mungu, wanawake sisi hatunaga akili. Wasema wadada huwa wanajazwa mibichwa na hao wanaowaita mabesti, na wadada wengi akili kisoda huwa hawajui umuhimu wa familia. Sasa kadanga amedanga, madanga yamekata, kakumbuka kurudi kwake. Yaani ndo ubaya wa wanawake wa kibongo, akili zetu tunazijua wenyewe kwamba wanakumbuka wakati ukiwa umeshapita, wanakuja kukumbuka wakati umeshapita. Ameshatumika kule, ameona sasa ni wakati wa kurudi nyumbani, anarudi. Lakini kwa sababu sio wanaume bana, huwa tunasamehe, tunaamua tu kumsamehe, maisha mengine yanaendelea. Wasi kwamba anasemaje, hatutaki na sisi mashemeji zako tumemjaza kichwa Baba Levo, asikurudie na akatuelewa kama ulivyoelewa wewe marafiki zako na ukaamua kumwacha, na sisi hatukutaki tena. Wasema kwamba my Tanzanian people, this should be a personal private, why mpaka Insta jamani. Wasema oh, mjinga sana mwanamke mwenzangu, ndio maana tunatukana wote, kumbe wajinga ni wachache. Fala sana wewe, eti ulijazwa ujinga na tamaa zako tu. Watu wanakuonea wivu na wewe unawakubalia, unaamua kumwacha mwanaume wako. Sasa hivi angalia sasa, toka umemwacha Baba Levo hajateteleka kwa chochote, umebaki unaumia tu, umebaki unaumia tu, na sasa hivi umeona anazidi kunawiri, ukaamua kujirudisha kwake. Sasa bila shaka mpenzi mpya uliompata ameona umemwona ni bora kuliko umeona bora mara 100 kwa Baba Levo, ikabidi ujirudishe, mjinga mkubwa. Wasema yani wewe dada kweli unataka kumrudia Wasema kwamba da, nyie wadada mnazingua sana. Kashaona pesa zimemzunguka Baba Levo, karudi, ila mwanzo pesa hamna, kakimbia. Du, kweli nyie tunabidi tuishi na nyie kwa akili sana, kama maandiko yanavyosema, mwanamke usimwamini kwa 100%. Kwa sababu Baba Levo usikubali huyo dada arudi kwako, hana lolote, ameona maisha yako yanaenda vizuri. Ndio maana Baba Levo jiulize, je, ungekuwa huna nafasi nzuri ya kiuchumi angerudi kwako? Huyu mwanamke ni sawa na Rushaina wa Haji Manara, achana naye kabisa, sio shida zako, mwache aende. Wasema kaka linatuhusu hili kwa ukubwa sana, naomba tukae chini tutafakari hili swala la huyu mke wa Baba Levo kuomba msamaha. Wanawake bana jamani, kapata mitonyo mingi ndio naona anafaa, wakati akiwa wa kawaida Mungu nipe hela niwafunze tabia hawa watu. Wanawake ni wajinga sana. Ukishakuwa na pesa wanaanza kujirudisha. Lakini wameachana mwaka jana tu, ilikuwa kama vile mwezi wa kama sio wa saba hivi wa sita huko. Waliweza kuachana na Baba Levo ba. Kwa hiyo sio muda mrefu sana. Baba Levo alikuwa ameshakuwa tayari na endorsement nyingi, alikuwa na maisha yake fresh tu kama kawaida. Sema tu mwanamke ndo kama anavyosema yeye alishawishika. Alishawishika na akaamua kuachana na Baba Levo. Wasema da, yani tulia bana, safari hii ni Katari, Takei, Dubai, Marekani. Mmeona hivyo hizo ruti, umebidi ujirudishe mwenyewe. Lakini hata nikope tu pole dada. Wakati mwingine msikilize marafiki, maana wanawapoteza, wanatoa kwenye leli, wanatoa kwenye mainstream, unabaki unarubaruba tu baada ya hapo. Bwana, mimi ni mwongeaji sana hapo. Weka comment yako chini chapter nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia tena.